Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.
بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله.
Watoto na wapenzi watazamaji, hamjambo?
بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.
Karibuni katika somo letu la leo. Mtakuwa nami nani? Bi Amina. Safi sana. Mzazi, tafadhali kaa karibu na mtoto wako ili umsaidie kila panapohitajika.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان وحج.
Mpenzi mtizamaji, kaa vizuri usikilize kwa makini kasida kutoka kwa watoto.
Nguzo tano moja moja kuzipata yatubidi. Nguzo tano moja moja kuzipata yatubidi. Mola wetu ni mmoja, Mola wetu ni mmoja na Mtume Muhammadi. Kila kipindi kuswali na zaka kwa mwenye mali. Kila kipindi kuswali na zaka kwa mwenye mali. Kufunga mwezi kamili, kufunga mwezi kamili na hija kwa mwenye hali. Kufunga mwezi kamili, kufunga mwezi kamili na hija kwa mwenye hali.
Na kusikieni hapo mnasema tusome tena tuirejee? Basi sawa, tutasoma pamoja. Tuanze. Mko tayari? 1, 2, 3.
Nguzo tano moja moja kuzipata yatubidi. Nguzo tano moja moja kuzipata yatubidi. Mola wetu ni mmoja, Mola wetu ni mmoja na Mtume Muhammadi. Kila kipindi kuswali na zaka kwa mwenye mali. Kila kipindi kuswali na zaka kwa mwenye mali. Kufunga mwezi kamili, kufunga mwezi kamili na hija kwa mwenye hali. Kufunga mwezi kamili, kufunga mwezi kamili na hija kwa mwenye hali.
Mashallah. Wapenzi watazamaji, sasa muisome peke yenu kasida mlioisikia. Vizuri sana. Tujipongezeni kwa mashallah. Si mnaikumbuka ile? Mnaikumbuka eh? Basi tujipongezeni. Mtu anajifanyia mwenyewe kwa sababu yeye ndo kafanya vizuri, anajipongeza yeye mwenyewe. Sawa? Tujipongezeni. Mashallah. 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 Vizuri. Mtoto, kasida tuliyoisikia inazungumzia nini? Kasida tuliyoisikia inazungumzia nini? Ile tuliyoisoma, tuliisoma pale, usaikumbuka? Niambie, inazungumzia nini? Ehe, jaribu. Inazungumzia nini? Nzuri kabisa. Inazungumzia nguzo za Kiislamu. Kasida tuliyoisoma inazungumzia nini? Nguzo za Kiislamu. Watoto, mmenijibu vizuri. Sasa tusimame tujipongeze. Tusimame tujipongeze. Ehe, simama simama, hima hima, simama simama. Nzuri. Tuongoze basi. Ehe. Tufanye viungo. Haya. Viungo, viungo, wacha uvivu tuvinyoshe. Viungo, viungo, wacha uvivu tuvinyoshe. Haya, tukae, tukae. Mashallah. Mtoto, sasa niambie, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Si ulisikia ile kasida? Sasa niambie, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ehe, niambie. Ni 5.
Nzuri. Nguzo za Kiislamu ni tano sote. Ngapi? Safi sana. Nguzo za Kiislamu ni tano. Nzuri. Watoto na wapenzi watizamaji, leo tutasoma nguzo tatu tu za Kiislamu. Tutasoma nguzo tatu za Kiislamu. Nzuri. Nani atanambia nguzo ya kwanza ya Kiislamu? Niambie nguzo ya kwanza ya Kiislamu. Jaribu. Jaribu. Nguzo ya kwanza ya Kiislamu ni shahada. Nzuri. Tuseme sote, nguzo ya kwanza ya Kiislamu ni shahada.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Nzuri kabisa. Sema peke yako. Niambie nawe mtoto mzuri. Ni nini? Kutoa shahada. Nzuri. Wapenzi watizamaji, nguzo ya kwanza ya Kiislamu ni kutoa shahada, kukubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Sawa? Tuko pamoja watoto wazuri? Wapenzi watizamaji, tuendelee na somo letu. Tusemeni sote kwa pamoja, nguzo ya kwanza ya Kiislamu ni kutoa shahada, yaani kukubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Nzuri kabisa. Mtoto, sasa zamu yako. Rudia peke yako kuitaja nguzo ya kwanza ya Kiislamu. Rudia. Sema. Safi kabisa. Ni kukubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na mtume gani? Nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Safi kabisa. Sasa nitajie nguzo ya pili. Nitajie nguzo ya pili ya Kiislamu. Jaribu. Jaribu mtoto mzuri. Nitajie nguzo ya pili ya Kiislamu. Ni nini? Sijasikia. Ni usiogope. Ni nini?
إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Kusimamisha swala tano. Kusimamisha nini? Swala tano. Nzuri kabisa. Kusimamisha swala tano. Tusemeni sote kwa pamoja. Sote. Nzuri. Zamu yako sasa. Niambie kunini? Kusimamisha swala tano. Safi sana. Watoto, mnafanya vizuri. Tusimame tujipongeze na watoto wenzenu.
Sisi ni jamaa. Sisi ni watoto. Sisi ni jamaa. Sisi ni watoto. Jamii inatutegemea. Jamii inatutegemea. Sisi ni jamaa. Sisi ni watoto.
Aya, tukae, tukae. Wapenzi watizamaji, sasa ni zamu ya kutaja nguzo ya tatu ya Kiislamu. Nitajie nguzo ya tatu ya Kiislamu. Ni nini? Safi sana, kutoa zaka. Nguzo ya tatu ya Kiislamu ni kutoa zaka.
إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Tuseme sote, nguzo ya tatu ya Kiislamu ni kutoa zaka. Nzuri. Mwambie shoga yako hapo. Mwambie. Mwambie. Nzuri. Nguzo ya tatu ni safi sana, kutoa zaka. Wapenzi watizamaji, tunakaribia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Lakini kabla hatujaagana, tufanye zoezi dogo la somo letu la leo. Mko tayari? Wapenzi watizamaji, nitaonesha kadi na wewe utanitajia nguzo ya Kiislamu kulingana na ile kadi. Nitakuonesha kadi ya nambari, wewe utanambia ni nguzo gani ya nini? Ya Kiislamu. Nzuri. Mko tayari? Tuanze. Haya, 1, 2, 3. Itizame kwanza nambari, unitajie kwanza namba, halafu utanambia kupitia namba hii ni nguzo gani.
إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sawa mtoto mzuri? Haya, niambie nambari ngapi? 3. Nzuri. Sasa nitajie nguzo ya nambari 3. Nitajie nguzo ya nambari 3. Kufanya nini? Nini? Kutoa zaka. Nzuri kabisa. Tusemeni sote, nguzo ya 3 ya Kiislamu ni kutoa zaka. Nzuri. Tunaendelea. Itizame nambari, unitajie nambari, halafu utaje na nguzo kupitia nambari hii. Nambari ngapi? 1. Nambari 1. Niambie nguzo ya kwanza, niambie. Kufanya nini? Kutoa sauti. Kutoa shahada. Nzuri. Kutoa shahada. Kutoa shahada ndo vipi vile Akisha? Kutoa shahada ndo vipi vile? Kukubali kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Mashallah, mtoto mzuri peke yako. Na hii nambari ngapi? Itizame. Nambari ngapi? 2. Nambari ngapi? 2. Nitajie sasa nguzo ya pili ya Kiislamu. Nguzo ya pili ya Kiislamu ni kufanya nini? Kusimamisha swala 5. Tuseme sote, kusimamisha swala 5. Nzuri kabisa. Mashallah. Watoto nyote mmefanya vizuri. Tujipongezeni kwa asante. Si unakumbuka wimbo wa asante? Basi tujipongezeni kwa wimbo wa asante.
Asante, asante sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Asante.
بني الإسلام على خمس أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين.
Mtoto na mpenzi mtazamaji, na hapa ndio mwisho wa somo letu kwa leo. Tutaonana tena kipindi kijacho. Mlikuwa nami Ticha Amina. Kwaherini.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى.